Bwana, naona Simba mmeshusha vyuma.
Yaani sio vyuma tu, tumeshusha madude makubwa. Yaani madude makubwa ndio tumeshusha Simba, ni kama makontena yale. Ndio tumeshusha pale Simba, sema vyuma tu. Vyuma wameshusha Yanga vyuma chakavu.
Yanga ameshusha?
Vyuma chakavu. Sasa wewe umemleta striker yule, striker hana hata goli. Yaani striker kacheza sijui mechi karibia 200, sijui 100, sijui 150, sijui 200, hana goli. Hana assist. Hana kitu chochote. Sasa striker gani? Au nadanganya? Ana goli striker, wewe usiangalie nani yake, rekodi yake. Ana goli wala assist. Kacheza karibia mechi kibao kwa alipotoka huko. Hana hata goli. Ndio amemleta Tanzania hapa aje kucheza baadaye, oh, Simba wamemloga striker yetu, Simba wamemloga striker yetu. Kumbe striker yenyewe mbovu yule, hamna kitu. Sasa yule striker umemsajili toka mwezi wa 11 ujue Yanga yule striker yule. Sasa wakaona ngoja tumlete Hafiz Konkoni kwanza. Tumjaribu. Hafiz kaja ovyo. Hakuna kitu. Wakasema hapa tulipigwa hapa. Ndio amemleta yule ulimsajili mwezi wa 11 yule. Ndio amekuja na tuone yule. Na yule atakuja Tanzania hapa atacheza nusu msimu hamna kitu. Watampiga chini, watamsajili mwingine. Na ndio maana alikuwa anamtaka Moses Phiri. Kwa sababu
Walikuwa wanamhitaji Moses.
Walikuwa wanamhitaji Moses. Sisi tuliwaambia Yanga sema nataka Moses. Ekeni B3 mchukue. Sisi hatuna iana. Sasa unafikiri wewe Yanga pale toka ondoke Mayele. Sawa, ukimtoa Mayele Tanzania, maana kama striker Tanzania alikuwa watatu tu. Alikuwa Fiston Mayele, alikuwa Moses Phiri na Baleke ndo kaja kuvunja naniliu rekodi za watu wote hao. Yaani utawala, sorry rekodi, utawala watu wote, watu wawili wa Moses Phiri na wa Fiston Mayele. Na Fiston Mayele alipokuja Simba tu, Baleke sha. Kwa sababu hata Kongo alimkimbia ndo akaja Tanzania. Kwa sababu Fiston Mayele na Baleke walikuwa wanacheza ligi moja. Na top scorer miaka yote wanacheza alikuwa Baleke. Sawa. Mayele akamkimbia akaja Tanzania. Baleke kaja akamfuata Mayele akamkimbia tena akaenda Misri. Ina maana Simba anachukua masaka wazuri. Ina maana naona Baleke naye kaondoka sasa. Tumemleta mtu mwingine hapa.
Bwana huyu Fred Michael.
Yeah.
Game 17, goals amefunga magoli 14, assist 4. Amehusika kwenye magoli 18.
18. Striker akahusika katika goli 18. Unajua sio kitu cha kawaida. Unajua ni Drogba. Unajua huyu anaitwa Freddy Drogba. Huko kwao wanamuita Drogba huyu jamaa.
Sio Fred Michael.
Huyu anaitwa hilo Michael hilo basi tu watu wameita, lakini yule mchezaji anaitwa Freddy Drogba. Kwanza Drogba mwenyewe, Didier Drogba mwenyewe yule jamaa alivyokuja Simba kashangaa. Alitegemea labda ataenda huko Atletico Madrid, Roma huko labda Juve, mtu kaja Simba hapa. Kashangaa. Lakini sasa tukisema bwana tuliongea na Drogba bwana hii ni mali, akasema ndio tuchukue, watu wasema oh nyinyi watu wa Simba mnaongea sana. Onana tuliongea na Eto'o, tukamuuliza Eto'o, Onana ni mali? Akasema mali. Tukachukua. Nani na ule Chemaloni tukaongea tena na Eto'o. Akasema hii mali. Tukachukua. Naona anafanya vitu. Huyu tukaongea na Drogba, bwana Drogba mtu huyu. Akasema mtu na nusu.
Huyo Fred Michael.
Chukueni. Tumechukua. Goli 14 mchezo. Goli 14 sio kitu rahisi, yani goli 14 assist 4 mtu mmoja. Alafu ligi kubwa kama ya Zambia. Sio kitu kidogo ujue. Ina maana Moses Phiri katoka Zambia kaja kafunga huko. Na huyo Freddy Drogba kaja Tanzania, anakuja anafunga. Moses Phiri alikuja wakamvunja na wakamnoga, akapotea. Sasa huyu havunjiki na wala halogeki. Yaani tushamnoga huko huko kabla hajaja huko Tanzania tushamnoga kabisa. Yaani mchanga wa Tanzania tumechukua tumeenda huko huko kaukanyaga huko huko Ivory Coast huko. Kabla kuja Bongo hapa.
Mmejipanga.
Yaani tumejipanga kweli kweli. Nakwambia. Sasa hapo ndiko nasema bwana zile tano zinarudi, tano zinarudi. Sasa hapo ndo tano zinarudi. Pa Omar Jobe, Fred Drogba, Baba Kalsal, Essomba Onana, kila mtu ana goli mbili hapo.
Kwenye dabi.
Nakwambia kila mtu ana goli mbili hapo. Mimi nakwambia kila mtu ana goli mbili hapo. Kwanza wewe uone usajili wao, usajili wanatangaza saa 7 usiku. Si aibu sasa ana goli. Sasa wewe unamchukaje soka ambaye ana goli? Wakazi gani unamleta Tanzania? Sisi tunafanya usajili, wao wanazurura tu. Alafu mwisho wa siku oh, TFF, wachambuzi, serikali, BMT, nini sijui nani viongozi wote wa nchi, mashabiki wote wa Yanga wote Simba. Wanasema wote Simba. Lakini kwa sababu wao wanafanya usajili wa ovyo ujue. Maka Yanga wanafanya usajili wa ovyo. Sisi tunasajili ujue.
Young Africans wanafanyaje usajili wa ovyo bwana? Wana Pacome ule usajili wa ovyo.
Pacome ni mchezaji mzuri kwao Yanga. Pacome, mimi sina kumbukumbu kama Pacome alishawahi kuchukua hata mchezaji bora wa mwezi toka aje Tanzania. Mimi sijui, sina kumbukumbu, labda unikumbushe mwezi upi Pacome alichukua mchezaji bora wa mwezi. Hakuna.
Sawa, anayeongoza kuchukua mchezaji bora wa mwezi ni Faisal, na wachezaji wa Simba ndio wanaongoza kuchukua mchezaji bora wa mwezi. Sasa wewe Pacome kachukua. Pacome kaenda kaitwa timu ya taifa Ivory Coast, wamemtema. Mchezaji mzuri anatemwa. Wewe uliona mchezaji mzuri anatemwa timu ya taifa? Yule mchezaji mzuri Yanga, na yule anacheza vizuri Yanga aonekane na Simba ili aje Simba. Ina maana sasa sisi tukimchukua na Pacome Yanga inavunjika ile.
Kwamba?
Tukichukua Pacome Yanga hamna kitu.
Kwani mnataka kumchukua pia?
Sio tunamtaka kumchukua. Pacome mwenyewe anaipenda Simba.
Ina maana mmemkubali kwamba ni mchezaji bora.
Sio mchezaji mbaya. Akija ataingia hata sababu Simba. Sio mbaya kwa sababu ataingia pale Pacome. Kuna watu wataanza pale sasa. Pacome anacheza namba 8 au namba 10 pale Yanga mara nyingi 8 au 10. Sasa Chama mwenyewe akirudi pale kuna nini? Saido ndo kama huyo. Sasa kuna nini tena pale? Atacheza namba 8 sasa pale Pacome. Tunaongea mpira sisi, mimi naongea mpira ujue siongei pumba hapa. Mimi naongea mpira. Pacome akija Simba ataanzia benchi. Ataingia sabu.
Ataanzia?
Ataingia sabu. Kwa sababu pale panga pangua pale. Saido au Chama. Yaani Pacome atakuwa mchezaji wa tatu. Na tutampanga kwa sababu mchezaji mwenyewe kapenda kuja Simba.
Bwana dirisha pia, bwana dirisha la usajili limefungwa. Wekundu wa Msimbazi Simba, Moses Phiri out. Baleke out. Tuko na shabiki wa Simba hapa. Bwana kwanza mambo vipi?
Poa poa.
Uko fresh?
Fresh sana tu.
Bwana kilichotokea ulitegemea?
Katika mpira nilitegemea. Ingawa ni kama surprise hivi. Lakini katika mpira kila kitu kinatokea.
Wengi walikuwa wanahisi Saido lakini mwamba kabaki.
Mimi nilikwambia, yani kwa Saido jinsi alivyokuwa anacheza, singeweza kuondoka Saido. Yaani mimi ningeshangaa sana kama Benchika angesema Saido aondoke. Mimi ningeshangaa sana kwa sababu Saido umri wake umekwenda, lakini anafanya vitu vikubwa kuliko hata vijana ambao wapo pale. Yaani Simba na timu nyingine. Kwa sababu mpira si mchezo wa wazi na kila mtu anaona. Kazi ambayo alikuwa anafanya Saido ni kazi kubwa sana pale Simba, ni sana. We kwa mfano ungetoka Saido pale, sababu yake ingekuwa nani? Nani angefanya vitu kama Saido pale? Mimi nashukuru Simba wamewacha Saido, acha tumuone mpaka mwisho wa msimu huu. Kama atamaliza vizuri, umri sio tatizo. Watamuongeza kandarasi, ataendelea kucheza. Wakimwona inatosha basi inatosha.
Bwana kwa Baleke, tuanze kwa Baleke bwana. Baleke out. Vipi ulitegemea hili swala?
Baleke nilitegemea kwa sababu Baleke sio mchezaji wetu. Baleke alikuwa Simba kwa mkopo. Baleke ni mchezaji wa TP Mazembe. Kwa hiyo amecheza, ametusaidia Simba, ametusaidia sana sana sana. Baleke amekuja Tanzania, amekuja kuwaonyesha na kuwafundisha wachezaji wa Kitanzania na nje ya Tanzania, yani ma striker, jinsi gani striker anatakiwa awe. Yani jinsi gani striker anatakiwa awe na jinsi gani striker anatakiwa awe anafunga.
Unaweza tukasema Baleke amefeli mbele ya Benchika?
Hakufeli Baleke. Baleke hakufeli.
Lakini kocha alikuwa anasema tatizo ni ushambuliaji.
Ni labda ni wakati tu mgumu ulitokea wa siku mbili tatu, kwa sababu Baleke inafahamika, Baleke ndio bull striker sasa hivi Tanzania. Sasa hivi msimu huu hakuna striker mwingine mwenye magoli mengi zaidi ya Baleke. Sasa huwezi kuniambia Baleke alifeli. Labda tu kocha yeye mwenyewe alikuwa labda anataka striker wa vigezo vyake yeye mwenyewe. Lakini Baleke ni striker mzuri na ndio maana ametoka ameenda kwenye timu nzuri, aenda kucheza mpira, atafanya vitu vizuri tu. Mungu akipenda atarudi tena Simba. Kwa sababu ametoka vizuri atarudi tu, mimi naamini.